Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mada hii ambayo imehudhurishwa kwetu ya namna gani Waislamu tunavyotakiwa kujiridhisha katika kila jambo ambalo unapolipata. Alichokisema shekhe ni uhalisia uliopo. Simu tunazitumia vibaya, na hasa kwenye magrupu. Mimi nakumbuka mwaka 2019 nikiwa Madina, sababu nilikuwa nimeambatana na mahujaji wakati bado ni mwanafunzi katika Jamiatul Imam Muhammad bin Saud. Sasa kawaida unapoingia msimu wa hija, wizara ya hija pale huwa inatuchukua kuongozana nao kwa ajili ya kuwasaidia katika kufanya tarjama kwa wale mahujaji wetu. Sasa nilipokuwa Madina nikatumiwa meseji kwamba meseji ile inasema, tena ilikuwa Ijumaa kabla, yani baada ya hutuba, kwamba bwana, hebu tuambie huko, nasikia Sheikh Abdurrahman Hudhaifi amefariki bwana. Na wakati yeye ndo aliotoa hutuba ya Ijumaa. Nikamwambia kuna Abdurrahman Hudhaifi mwingine au huyu wa msikiti wa Madina huyo huyo? Nikamwambia basi leo ndo katoa hutuba ya Ijumaa na akatuswalisha. Wewe habari hospitalini, sisi kwetu zina wiki. Sijui tumeelewana. Kwa hivyo maana aliyepata taarifa ile kaisambaza, na huyo aliyenitumia yeye yuko Omani, lakini hiyo message imetoka Tanzania imemfikia yeye. Sasa yeye alitaka kujiridhisha, nikamwambia sio kweli. Kwa bahati nikaingia kwenye YouTube nikaitafuta hutuba ya siku ile ile nikamtumia, bana, hii ya leo na shekhe huyo hapo anatoa hutuba na baadaye ataswalisha. Sasa ni vitu kama hivyo. Na hata juzi kuna meseji zinasambaa kwenye mitandao. Sheikh Fauzani amesema kila imamu anaiswalisha akiwa ametokwa na upepo ule, alafu asikatishe swala, huyo si Muislamu. Ni meseji inasambaa, lakini ukiangalia meseji kwenye unwani yake pale imeandikwa YouTube Al-Wahabia. Mimi nilivyoona ile unwani nikasema hili la kutengeneza. Sijui tunaelewana. Sasa vitu kama hivi, ndugu zangu katika imani, tuwe na dasturi hiyo ya kuwa na tathabut. Hata nyumbani kwako, mkeo akikwambia huyu mtoto wako mwizi, kaiba hela, baba usikurupuke tu ukamchapa mtoto wako, bali tunasikia wengine wanawachoma watoto wao vidole na wakata vidole. Kwanza alifanyia uchunguzi kwamba mtoto kaiba kweli, au wakati mwingine hawa ndugu kwa ndugu aweza kukuletea ripoti tu kama hiyo, bali kama mzazi usikurupuke, lifanyie utafiti lile jambo. Leo kaiba, hebu na mimi nijiridhishe kama mtoto wangu huyu ni mwizi, na kadhalika na mengineyo. Lakini Waislamu tunatakiwa tujifunze hilo katika maisha yetu, tujiridhishe katika kila jambo. Na hili si tu kwetu sisi waumini, hata viongozi wanaosimamia masala ya dini, wenye taasisi, kwa sababu tunajua kwenye shughuli hizi kazi tunapokuwa pamoja, kawaida hiyo ipo. Pengine maduati wako pale katika ofisi, lakini mmoja hampendi mwenzake. Unaweza ukaletewa taarifa ya mwenzake, bwana yule bwana yuko hivi yuko hivi, basi wewe kama mudir au kama cheo chochote ulichokuwa nacho usikurupuke ukatoa maamuzi kama hayo, bali unatakiwa ulifuatilie. Huu ndio Uislamu. Nadhani hata juzi nilitoa hutuba pale Kitanzini, Nikazungumzia athari ya gonjwa ambalo linamaliza jamii, miongoni mwa hilo ni kuchukiana na hasad. Kwa hiyo mtu anaweza akakuchukia tu wewe akakuchongea kwa bosi. Leo ni wangapi wamekosa kazi maofisini kwa sababu ya fulani hampendi mwenzake? Mimi leo na ushahidi pale kwenye taasisi yetu ya Masjid Mwinyi Mkuu Dar es Salaam, naye dokta, maana ya dokta ni katibu wangu, ni dokta, maana yake kasomea fani hiyo, alikuwa Muhimbili. Basi katokea mumuni mmoja tu na ni bosi, kwamba barua imekuja unahamishiwa Morogoro. Yule bwana kaenda Morogoro, kafika kule, kawa kule Morogoro nako kaishi, mwezi wa kwanza hana mshahara, mwezi wa pili imefika miezi 6, vipi sasa? Anakwenda katika kuulizia, na aliripoti barua akapeleka sehemu husika, kumbe hakuna kilichofanyika isipokuwa kuna mmoja tu kaamua tu yule amuondoe amweke mwenzake. Mpaka sasa hivi dokta ndio karibuni hivi kaenda kwa mama yule kameelezea, ndo linafuatiliwa jambo lake, lakini ana miaka zaidi ya 5, maskini ya Mungu anasota, anaonekana kule Muhimbili hayupo kwenye kituo cha kazi na hakuna uhamisho, na kule Morogoro hakuna utambulisho. Sijui tumeelewana. Hili ni tatizo ambalo tunaliona na ni matukio yanayotokea. Sasa laiti kwamba hili wanalo hata katika jeshi la polisi, si kuna kitengo maalum cha upelelezi ama hakipo hicho kitengo maalum? Kwa nini wale jeshi la polisi wana kitengo maalum cha upelelezi? Ukipeleka taarifa kwanza zinafanywa uchunguzi. Unawezekana ukapeleka taarifa yoyote, lakini kama unaswali na mtu hapa msikitini mwaka mzima, anataka kujua imamu kweli ana tabia hiyo gaidi, anakwenda na imamu mpaka mwisho, inafikia mahala bwana hakuna kitu pale. Lakini kwa nini Waislamu hatuna utaratibu huo? Ikiwa jeshi la polisi wameweka hilo, hata ukimpeleka mtuhumiwa azakawekwa ndani pale, na kama kuna dhamana akatolewa, lakini faili lake liko kwa mkuu wa upelelezi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunaviona na vinafanyika. Mimi kwa kumalizia, pale kwenye taasisi ya Mwenye Mkuu tuliweka utaratibu wa kufanya sensa kupitia mitaa iliyotuzunguka kuwatambua waumini wa Kiislamu wakiwemo wajane, mayatima, walemavu na wazee wasiojiweza. Lakini pale msikitini kuna wazee hawako sambamba na sisi, sio wazee wote, baadhi ya wazee. Sisi wote tumekaa, tukaitwa polisi Magomeni, kutana na mkuu wa kituo, tukafika pale na marehemu Sheikh Manzi. Tulipofika pale, mkuu wa kituo akatuambia, nani hapa Sheikh Mazi? Huyu. Nani Sheikh Juma? Huyu. Nyinyi mko nani pale msikitini? Huyu mwenyekiti au na mimi naibu wake mwenyekiti. Kumeletwa maelezo hapa kwamba nyinyi mnafanya kampeni ya chama cha CUF. Kampeni ya chama cha CUF ndio. Hebu tupeni hiyo fomu inayotuainisha hivyo. Yule mkuu wa kituo akacheka, akasema ndio maana nimewaita. Akanambia, hivi nyinyi Waislamu mna tatizo gani? Wenzenu wasiokuwa Waislamu, kama ni Katoliki anajua kwamba mkoa wa Iringa na Wakatoliki wangapi, kuanzia mkoa, ngazi ya mkoa mpaka wilaya mpaka kata huko. Kwa hiyo wanajua Tanzania nzima wako Wakatoliki wangapi. Sasa nyinyi msikiti wenu umeanzisha jambo jema kama hili, alafu anakuja mtu na tuhuma kama hizi, hivi mnafikiriaje kama hizi tuhuma mbaya? Alafu ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi mwaka 2000. Hebu niambie balaa lake lingekuwaje? Lakini kwa kituo akanambia, mimi nimewaita hapa, mimi kabla nyinyi sijawaita pale kulikuwa kuna mtu wangu zaidi ya miezi 5
Anajiridhisha.
anajiridhisha.
Kwa baada ya kuniletea taarifa, na ndipo nikawaita nyinyi. Sikuwaita kwamba kuja kuwashtaki, bali nimekuja kuwaita muone kwamba nyinyi Waislamu mwaishi vipi. Kama bwana mzee, tunakushukuru sana, wallahi ni wachache ambao taarifa hizi zikiwafikia wakatumia busara kama hii. Hasa mimi kazi yangu naifahamu, sikukurupuka kuja kumkamata mwenyekiti, lakini nilifanya uchunguzi alafu ndo nikawaita. Endeleeni na kazi zenu, namba yangu ya simu hii hapa. Hawa wazee wakija tena nipigieni simu, wao ndo nitawaweka ndani. Lakini mkuu wa kituo alijiridhisha. Je, Waislamu na sisi mada ya leo tunajiridhisha? Sasa hilo ni swali shekhe wetu Sheikh Ali bin Muhammad Mbwera ametuachia tuondoke nalo, na usibakie nalo wewe, lifikishe katika jamii unaoishi nayo, kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye vijihoteli na maeneo mengine. Uhakikishe kwamba unawaelezea watu Waislamu tusikurupuke. Kwenye mitandao mna matatizo makubwa humu. Kwa hivyo tusikurupuke, bali kila kitu tukifanyie uchunguzi ama kujiridhisha katika kila jambo.